Hakuna mlezi asiyejua kwamba ukweli ni chombo muhimu katika malezi. Kila mlezi ataka mwanawe awe mkweli, lakini kwa nini kunapotea ukweli katika maisha ya malezi? Kwa nini watoto wetu wanakosa ukweli? Kwa nini mambo yetu yanakosekana ukweli? Kwa nini ulezi unakosekana ukweli? Na asidqu ndilo jambo lenye kusaidia kufaulisha watu duniani na akhira, hata siku ya Kiyama. Allah tabaraka wa taala asema, hadha yaumun yanfa'u sadiqina sidquhum, hii ndiyo siku wa kweli watafaidika na ukweli wao. Sababu ni kwamba walezi wengi wamebeba maalumat, yani elimu ya malezi, wanajua hiki ni kizuri, hiki ni kizuri, lakini kilichokosekana ni wasail, vile vyombo vya kufikisha ile elimu viandane au viende sawa na yule unayemlea. Nyumba zetu nyingi zinahimiza ukweli, lakini malezi yetu yamekosa ukweli kwa sababu vyombo vya kupeleka ukweli havipo. Kumekosekana upole, pamekosekana huruma, kwa sababu panapokosekana huruma imekosekana nguzo ya kwanza ya muhimu ya malezi. Na ndiyo tukamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye mlezi wa kwanza katika ulimwengu, kwa sababu yale aliyoyafundisha ndiyo alokuwa akiyatumia katika maisha yake. Nitapiga mfano utakaomkusanya mwalimu na mwanafunzi na mzazi, kwamba wote wanaupenda ukweli, lakini wote wanaupiga vita ukweli kivitendo. Mzazi mmoja wa kike amtoa mwanawe mapema madrasa, amwambia nenda madrasa leo Jumamosi hakuna shule, mapema amtoa nyumbani. Lakini yule mtoto alipotoka amwambia mama, bado taimu ya madrasa, acha nicheze kidogo. Amwambia beba mpira wako kacheze nao huko. Alipoingia madrasa hakuna mtu, ni yeye wa kwanza. Akaanza kucheza mpira, ni peke yake, atacheza na nani? Ni kuudundisha na ukuta. Mpira ule ukadunda ukavunja taa juu. Taa ilipovunjika, vigae vimemwagika chini, glasi zile. Wenzake walipokuja, hii taa imevunjika, amenyamaza. Lakini mwalimu alipoingia, maalim, angalia hapa. Mwalimu asema, nani alofanya hivi? Nani alovunja hii taa? Mtoto kwa umbile lake ni mkweli, hajui kusema urongo. Akasema ni mimi mwalimu. Kamati saa, kiama kilisimama, pigwa viboko kweli kweli. Alipomaliza adhabu ile, kurudi kukaa na wenzake, wanafunzi wenzake wamcheka kwa sababu malezi wanaolelewa si ya ukweli. Wamwambia wewe you are coward, jitu jishamba jioga, kwa nini useme? Si ungenyamaza tu, we mpumbavu kiasi gani? Wamzidisha machungu. Walipotoka darasani kwenda nyumbani, mtoto mdogo kumuona mamake akarikol, akarudisha zile hisia yaliyomfika asubuhi. Kumuona mama akaanza kulia kama kwamba tabu zote ni wewe mama, umenipeleka mapema. Mama alipomuona mwanawe hali hii, kama mama mpenzi, akamkumbatia mwanawe na kumbusu na kumbembeleza, niambie. Akamuhadithia kisa. Mama akabadilika uso, ukawa stone face, akawa mwamba. Mama amwambia, mpumbavu kiasi gani wewe, hujafanana na yoyote nyumba hii wewe. Ina maana baba na mama ni waongo, wewe mtoto mkweli, mwanaharamu wa baba na mama. Hili wadhania limesaidia nini? Limemsaidia mtoto anayesomeshwa alaika bisidqi, jilazimishe na ukweli, lakini vitendo vya mwalimu vimechangia mtoto kuanzia siku hiyo awe muongo, kwa sababu lau huyu mwalimu alichukua nafasi ya kumwambia leo ilikuwa ni kuadhibu sana, lakini umenifurahisha kwa ukweli wako, hadha yaumun yanfau sadiqina sidquhum, ukweli wako ndio nimekusamehe, chukua na pipi hii zawadi. Mtoto huyu angekuwa na mentali ya ukweli maisha. Lakini wenzake nao wanaolelewa kirongorongo, wamemcheka na kumwambia maneno mabaya, wamemzidisha kumvunja moyo arudi chini kiukweli. Alipofika kwao ameambiwa hata hapa si kwenu, kwa sababu hii ni nyumba ya warongo. Ilikuwaje akatokezea mtoto mkweli? Mtoto huyu ataishi maisha ya urongo daima.